Nimeona mhubiri akisema mtu weka simu yako, shika network, tingisa, pinduka, 300,000 uitarajie inaanguka. Let me tell you, that is hot air. I'm a preacher, been preaching for 30 years. Done a lot of church networking. Kenya hii, kule Marekani nimehubiri all over, hata nilisomea huko Bible school, mahali Biblia imeandikiwa. Let us be realistic. Na wewe unapoambiwa zunguka, ndio hizo zinaanguka. God will bless the work of your hands. And even Paul says, asiyefanya kazi na asikule. You cannot tell people to go and sit at home and not work and expect that pesa from some hot air somewhere will drop in the phone, unless you are teaching those people to be hackers, those who just work on their phones and steal money from people's M-Pesas. There is no miracle. I believe in miracles. I even believe in healing. But the kind of healing I believe is that God will do the supernatural as the doctors do their part. Kwa sababu hata madaktari ni Mungu amewapatia akili yenye ambayo wanaitumia. Kwa hivyo tunataka Wakenya wajiepushe na dini na imani ambazo sio za kawaida. Mtu anakuuzia maji eti kutoka Jordan, na maji ameendako tu hapa Msasala, hapa tu Msasala, hapa kwangu kwa ucharani hapa nyuma, amechota maji kwa chupa, anakuambia nunuako hii maji, eti sasa ukinyunyusiwa bwana yako atakupenda sana kuliko vile anakupendanga. Nakwambia unaweza fumuliwa hiyo siku, mimi nakwambia. So let us be wary. Eti inua ndio hiyo ushu network ya pesa imetoka wapi? Hiyo pesa ulikuwa umeweka wapi ndio inaingia hapa? My friend, you have to work and God will bless your work.